Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Leo hii hapa tupo kwenye tukio muhimu sana la uwekezaji ambalo kimsingi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameliratibu, na sisi kama jiji la Dodoma kimsingi ni fursa kwetu kutangaza maeneo ya uwekezaji na fursa za uwekezaji ndani ya jiji letu la Dodoma. Itoshe tu kusema Dodoma ni makao makuu ya nchi, lakini bado tuna miradi mikubwa. Ni eneo ambalo kimsingi ni jiji ambalo lipo salama, ni jiji ambalo lina miundombinu rafiki kwa ajili ya uwekezaji. Tuna maeneo ya barabara nzuri, barabara pete ambazo barabara za mzunguko, lakini pia tuna maeneo ya uwekezaji kama ya masoko, maduka makubwa, shopping malls. Lakini haitoshi pia Dodoma tunahitaji kuona Dodoma ni mji ambao mji tunasema vibrant city, yani mji ambao umechangamka. Kwa hiyo kuna maeneo ya uwekezaji, kwa mfano kuna ujenzi unaoendelea hapa wa stendi kubwa Afrika Mashariki, stendi ambayo itakuwa kubwa yenye uwezo wa kuhifadhi watu 4,000 kwa wakati mmoja. Lakini haitoshi, eneo lile lina parking ya magari madogo 600, lina eneo la mapaki mabasi 250. Lakini eneo lile tumetengeneza eneo la eka 30 kwa ajili ya kuweka station ndogo ya mabasi yanayotumia umeme ndani ya jiji letu. Tumeanza na mwaka huu wa fedha tunakwenda kuwa na designing. Tutatangaza zabuni, tutaanza kupata kandarasi atakayefanya designing ya michoro, lakini na upembuzi yakinifu ya mradi huo wa city bus, kwa mimi tunasema public transport, ambayo itakuwa ni mabasi yanayotumia umeme ndani ya jiji. Tunaunganisha airport ya Msalato, tunaunganisha mji wa serikali, tunaunganisha stendi ya Nzuguni, lakini pia na kituo kile kikubwa cha treni ile ya standard gauge kutoka Dar es Salaam. Hii itatusaidia kuwa na public transport ambayo inasaidia wananchi wetu kupata huduma nzuri ya usafiri. Lakini pia sambamba na hilo, kwenye maeneo ya michezo tunajenga viwanja vikubwa vya mpira ikiwemo na kile kinachojengwa kwa heshima kubwa ya Mheshimiwa Rais. Lakini Dodoma tunajenga uwanja mzuri pale Nara, na tunachukua na timu yetu ya Dodoma City ambayo timu hii tutaitengenezea sehemu ya sport center ambao kutakuwa na sehemu ya public gym, kutakuwa na maeneo ya vyumba vya wachezaji kuishi na uwanja wao wa mpira. Lakini pia maeneo ya burudani kama recreational park pale Chinangali. Na lengo letu ifikapo mwaka 2021 jiji la Dodoma tusipunguze utegemezi wa serikali kuu. Kwa hiyo tunaweza au tujitegemee kwa asilimia 100. Tunafikaje huko? Tunaanza uwekezaji wa mahoteli. Mwaka huu tunaanza ujenzi wa hoteli mbili zenye hadhi ya nyota 4. Na hoteli hizi kamilika, mkataba wake ni wa mwaka mmoja. Mpaka ifikapo mwakani mwezi wa 7, hoteli hizi moja itakuwa mji wa serikali inaitwa Dodoma City Complex, ambayo pale Dodoma City Complex kutakuwa na hoteli, kutakuwa na malls. Lakini pia tumezungumza na wenzetu wa Hyatt. Tuna encourage pia mazungumzo na watu mbalimbali wanaoendesha hoteli. Watu wa hoteli mbalimbali ndani ya nchi yetu na nje ya nchi waje Dodoma. Tunajenga pia hoteli nyingine pale Paradise ya ghorofa 11. Hoteli ile itakuwa na vyumba 110, hoteli ya kisasa yenye hadhi ya nyota 4. Kwa hiyo ile hoteli nayo ni mkataba wake tunasaini mwezi wa 7, ambao kimsingi mwakani mwezi wa 7 itakuwa imefunguliwa. Jiji la Dodoma ni jiji ambalo liko connected, jiji liliunganishwa na nchi zote Afrika kupitia barabara hii ya Great North Road inayotoka Iringa kwenda Arusha, lakini pia kuna barabara inayotoka Singida kwenda Dar es Salaam. Yote hii barabara tunaitengeneza barabara mzunguko ili kuondoa masuala ya msongamano magari ndani ya jiji letu. Kwa hiyo kuna uwekezaji kwenye sekta ya pia ya vifaa vya ujenzi. Tumezungumza, nimeona wakati baada ya presentation yangu kuna wawekezaji mmoja kutoka China na mwingine kutoka Oman wamenifuata, wamesema wamekuwa impressed, wameridhika na presentation yangu na wamevutiwa sana, wamesema wanakuja kuanzisha kiwanda kikubwa cha vifaa vya ujenzi ndani ya Dodoma. Ili kongamano la uwekezaji leo hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amefanya jambo kubwa sana na kimsingi tunampongeza. Na ndio maana sisi tumepata fursa kama jiji la Dodoma kueleza namna jiji letu lilivyo. Ukitazama Dodoma, tunataka miaka ijayo 5 ijayo ifanane na majiji mengine duniani.
Kwa majina naitwa Ali Saleh Sechonge, mimi ni meneja wa masoko wa kampuni ya maziwa ya Tanga Fresh yenye makao makuu yake mkoani Tanga. Tunapenda kuipongeza serikali na uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa jitihada wanazozifanya za kuendelea kutuonyesha fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika mkoa wa Dodoma. Katika siku ya leo ya kongamano la kuwekeza Dodoma, Tanga Fresh tunaendelea kuiunga mkono serikali kwa vitendo, kwa sababu sasa hivi tumeshafungua distribution point yetu kwa hapa Dodoma inayowezesha kuhudumia soko la Dodoma na masoko mengine ya jirani. Kwa kufanya hivyo, Tanga Fresh imetoa fursa ya ajira kwa vijana mbalimbali wanaotoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Dodoma.
Jina langu naitwa Patrick Mwandri ni kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Precision Air. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha watu wote ambao wamekuja kwenye maonyesho yetu hapa ya Dodoma Investment Forum kuja kutembelea banda letu ili kuweza kuona huduma ambazo tunazitoa hapa katika shirika letu la ndege la Precision Air. Sisi kipekee kabisa tupende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo anafanya katika kuwekeza katika mambo ya anga. Kwa hiyo sisi pia kama shirika la ndege la Precision Air hapa Tanzania, ambalo pia na sisi tunasema ni miongoni mwa wazawa na wazalendo katika nchi yetu hii, tumependa kumuunga mkono kwamba kuhakikisha kwamba juhudi zake ambazo anazifanya na sisi pia tunakuwa part and parcel ya juhudi hizo. Kwa hiyo sisi tuko hapa Dodoma kwa sababu baada ya kusikia kwamba makao makuu yanahamia hapa mjini Dodoma, tulijua kwamba kutakuwa kuna uhitaji wa usafiri wa anga, especially kwenye hichi kipindi ambacho tunaita ni transition, wakati watumishi wa serikali wanahama kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Kwa hiyo tukasema lazima na sisi tutoe hiyo huduma ili kuweza kuwa facilitate waweze kutekeleza majukumu yao wakiwa hapa Dodoma.
Subscribe MCL Digital.